Huwa nafuata. Nilikuwa kwanza nipate kibali cha IEBC. Mungu akatufanikia tukapata hiyo kibali tarehe 4 mwezi huu, na wale mlikuja tukasherekea hicho kibali. Sasa kwa kweli tushafunguliwa mlango ili sasa tutoke tupige siasa zile kubwa. Hii strategy yangu nataka kuwaeleza. Kama vile mimi nimetoka national government, nilikuwa hapo nafuatilia maendeleo yote sana. Devolution ama ugatuzi ulikuwa ulete maendeleo mashinani. Nikifuatilia maendeleo sikuyaona. Ndio leo naomba nizindue hizi sera zangu ambazo kwa kimombo tunaita recovery strategy ya Taita Taveta, kuokomboa Taita yetu kuwa iingie kiwango cha maendeleo. Kwanza lazima tuitoe kwa shimo. Sasa tuko shimoni, ndio sasa tuanze maendeleo. Hapa Taita Taveta tuko na, nitasema kile Kiswahili changu, si mnakijua, Raslimali Zingi. Aha, vijana, Raslimali Zingi, si mnakijua kile Kiswahili changu? Haya. Lakini hizi hazijafanyiwa kazi. Ili tunaona ni umasikini, kukosa chakula, ukosefu wa maji, hospitali hatuna madawa, yani tumebaki hoi hoi. Tukiangalia vijana wetu, vijana hawana ajira, hawana kazi. Nawaambia Taita Taveta tuko na lowest employment kama 1% to 2% ndio watu wameajiriwa hapa hii county, kwa sababu hatujafanyia kazi ili tuongeze kazi kwa vijana wetu. Kuna hii scorecard. Kuna hii scorecard tumepatiwa na serikali kuu. Serikali kuu hii miaka 5 ilikuwa yaangalia the big four agenda 4. Naanza na elimu, naingia agriculture, naingia health, naingia infrastructure. Kwa hii kaunti yetu scorecard yetu ni 0. Nikiangalia elimu, elimu imekuwa duni. Mimi nimesomea hapa Taita Taveta. Msingi wangu ni pale Kungu, lakini shule zetu zinaenda chini. Nimpatie mfano. Mwaka huu majibu yalipotokea hapa constituency yetu hapa tumesimama Voi, walipata 93 students ambao ndio wanaenda university. Na ukiangalia ni wangapi wanaweza kufanikiwa waingie kuwa medical doctors, vet doctors kama DG hapa. Tukiangalia nani ataingia engineer, hawako. Sasa hii kaunti yetu inaelekea wapi kwa upande wa elimu? Alafu kuna hizi basari ambazo mara haziko na zikipatiwa ni za ubaguzi. Hata juzi nimekutana na mwanafunzi ambaye alikuwa ashaambiwa amepata hiyo 100 scholarship na mtoto amerudishwa nyumbani. So kuonyesha hizo ni za picha, lakini hakuna mtu anazifaidi. Tukiangalia infrastructure ya shule, kwa kweli kuna mambo ambayo ni lazima tukichukua hayo masomo, kuna somo lingine ni la lazima. Acha nichukue biology. Hizi shule zetu kama ukienda secondary school hazina biology labs, na hawa watoto wanatakikana tena waende wafanye huo mtihani. Kweli watapita? Hata. Na hao ni watoto wetu. Hata ingawaje sisi tumeachiwa ECD, ni lazima kama mimi mkiniweka pale gavana wenu nifuatilie national, nijue hiyo primary school watoto wetu kwa nini hawafanyi vizuri, high school Kwa nini wetu watoto hawafanyi vizuri? Hiyo nitafanya bila uoga. Tuangalie maji ya agriculture. Jamani, mnajua kule tumeenda. Hata nikiwa ninazunguka naona mikono yetu imefungwa na kwa kisheria hatuwezi kutoa mchango ama kusaidia. Kwa kweli watu wanataabika na njaa. Na hiyo ilikuwa agenda hii ya 4 tumeifeli hiyo. Watu hawana chakula hii county. Msiniambie ati climate change. Naijua Makueni sina climate change. Mbona wao wamejibidisha na wanapata chakula, watu wao wanaendelea. Sisi hapa chakula ni uhaba. Sasa jamani, angalieni, mimi ni mtu wa agriculture, pia nikaingilia mambo ya dryland. DG naye ni dryland expert. Hizi area zote nawahakikishia tutazifanyia kazi ili tuondoe hizi tabu zinakutukumba hapa Taita Taveta. Wajua sisi wana agriculture huwa tunasema mtu akiomba, yani akiwa maskini mpaka anaomba chakula, ni ile lowest unaweza kupeleka mtu. Taita Taveta tumepelekwa hiyo hali. Upande wa agriculture ziko kazi hapo nyingi. Vitu vyetu ambavyo tunakuza tunaviuza bila processing. Hakuna agro processing hapa. Kule milimani tuko na maziwa, hakuna processing. Na ninawaambia ukiuza kitu chako kabla processing umetupa hata na kazi, kwa sababu kama tungetengeneza maziwa hapa wakulima wetu watapata bei nafuu. Sasa wanapata 26 to 30 shillings. Hata hiyo pesa haiwezi kusaidia mkulima. Hiyo nawaambia. Kwanza nilienda pale Mrugua wakanieleza kabisa hakuna faida wanapata. So agro processing ni lazima tutafanya. Pia nyingine ni lazima, na si agro processing maziwa peke yake. Si watu wanakuja kununua macadamia nuts hapa kwetu, na alafu wanasema hiyo ndo wanayoitumia kuuza kwa soko. Mimi mkiingiza hapo, tutakuwa na kiwanda cha kutengenezea hiyo macadamia, tuuze, watoto wetu wapate. Kuna mradi huu ambao nilifanya university, huu mradi wa mapera. Najua mapera hatukuwa tunaheshimu, lakini hayo kama mimi mwanasayansi nimefanyia kazi hapo. Kuna vitu vizuri, kuna juice. Hata nafikiri wale mlikuwa mkienda pale agriculture show mlienjoy. Kuna juice, tuna wine, wine nzuri. Na Kenya hii hatuna local wine. So hiyo tukiweka kwa market, si ya Taita Taveta peke yake, itakuwa ni ya Kenya. Na hizo pesa ni wakulima, watoto wetu watapata kazi. Ile mwe tayari mjifundishe. Upande wa, acha nigusie upande wa livestock. Hapa tuko sehemu ya 2/3 yetu ni arid na semi arid. So tuko na wanyama, tuko na ng'ombe, tuko na mbuzi, tuko na vitu vingi. Lakini niwaulize, hatuna hata soko moja ya kuuza mifugo yetu. Mimi nawahakikishia, mwaka wa kwanza nikiingia hapo nitajenga soko la kuuza wanyama wetu. Na mnajua tukiwa na hiyo soko, si vitu vingi vitakuwa around, watu watapata ajira. Ile tu mwe tayari, tutafanya ukulima wa nyasi ili tusiuze ng'ombe zote alafu hiyo market haitakuwa na ng'ombe. Na natumaini mtanishika mkono, hiyo kazi tulishafanya Makueni, na hapa najua Wataita Wataveta hamtashindwa. Kuna hii mambo ya wildlife, livestock, human conflict. Hiyo ni changamoto ambayo tunayo, nitaizungumzia baadaye, maana nitaiangalia. Mambo ya maji, nataka kuwahakikishia Taita Taveta haina uhaba wa maji, na muniulize kwa nini. Ile ambayo tumezembea ni kufanya kazi. Ukienda Taveta maji yamejaa, fresh water lakes, si ni kweli? Tuko Lake Chala, Lake Jipe, Seleka, Njoro Rivers, lakini hazifikii wananchi. Tukienda hapa Mzima Spring, Mzima Spring imekuwa ni kitega uchumi cha watu wengine. Kila wakati Mzima tu, Mzima tu. Maji yale yanaenda Mombasa muyache yapite. Maji yako ambayo tutaifanyia kazi, watu wa Taita Taveta wapate maji. Na mimi nikiwa mwana agriculture, tutaanza mambo ya irrigation ili watu waanze kunyunyizia. Mnaona vile climate change imekuwa. Mwaka huu tumekuwa challenge, si ni kweli? Hata milimani hatuna mvua pale. Na nitahakikisha maji yatatutosheleza sisi wanadamu, livestock na pia unyunyizaji. Upande wa infrastructure, hii huwa ninasema na nikisikia vibaya, nataka kuwapatia history ya Taita Taveta. Tangu tupate independence, hii Taita Taveta tuko na lami mbili tu. Lami mbili ndio tumepata. Moja ilikuwa hapa kutoka Voi kwenda Wundanyi. Nyingine tukajengewa na Bwana Kibaki, hata ingawaje ilifunguliwa na Bwana Uhuru Kenyatta, kwenda Mwatate mpaka wapi?